Tunazungumzia mchezo wa leo wa timu ya Zanzibar Heroes na Warundi na Rwanda. Ni mchezo ulikuwa mzuri wa kasi wenye spidi ambao umeleta matokeo chanya kwa upande wetu. Tumefurahi sana kwa Zanzibar walipopata matokeo kama yale, na ndio tunavyoomba na tunawaombea dua waendelee kupata matokeo mazuri, na hususan na mechi ijayo tunapocheza na ndugu zetu wa Tanzania Bara. Wachezaji walijituma kadri ya uwezo wao na ndivyo ilivyotakiwa, wakachukua maelezo ya kocha ambayo wamepangwa hususan kipindi cha pili ambapo waliporudisha ile goli wakatulia na akacheza jinsi maelekezo yanavyotakiwa, na tunawapa big up sana kwa sababu wamejituma kadri ya uwezo wao. Kuna baadhi ya wachezaji ni wachanga katika mashindano yale, tofauti na timu za Burundi labda Rwanda ambao wana very confidence wachezaji wao katika mashindano kama yale, na unamkuta mchezaji mtu kama Feitoto, labda kuna wachezaji wengine ambao pia wamechaguliwa kwa mwaka huu hawajawahi kucheza katika mashindano yale, lakini wameonyesha confidence nzuri ya kucheza, kushirikiana na wenzao. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawatakia kila la heri katika michezo mingine ijayo.
Mimi nimefurahishwa na matokeo ya Zanzibar kwa sababu matokeo mazuri, ushindi wa 3-1 ni ushindi mzuri, utatuweka katika position nzuri katika kuqualify katika hatua ya makundi. Kwa sababu kundi la ambalo walikuwemo Zanzibar linaonyesha ni kundi gumu, kundi lenye ushindani. Kwa hivyo natumai timu ambazo hatujacheza nazo zitaweza kujipanga vizuri kwa kuona kwamba nayo Zanzibar ipo vizuri na tutaleta competition katika kundi letu.
Matokeo ya mchezo wa leo wa Zanzibar na Rwanda ni mazuri. Sijafuatilia mpira, sijaangalia ni mechi, lakini hii kuambua kwamba Zanzibar imeshinda pekee itanifanya nifuatilie mechi nyingine na nianze kuwa mpenzi. Lakini mwanzo nilikuwa naogopa hata kuangalia hizi mechi za Zanzibar kwa sababu nilijua kama vile kwa kawaida tunakwenda tutafungwa tunaondoka. Lakini toka naambiwa kama tumeshinda 1-0 siamini. Sasa hivi nilipata habari kama tumeshinda 3, yani nimepata mwamko wa kutaka kufuatilia mechi nyingine.